Jina langu ni Awadhi Rashidi na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema kuwa Urusi inaongeza juhudi zake za kuzalisha silaha za kisasa kwa ajili ya jeshi lake kuzuia nchi za magharibi ambazo zinaunga mkono Kiev katika mapambano yake na Moscow. Maadui wa Moscow hawapo tu Kiev, bali pia Ulaya, Marekani na maeneo mengine ambayo yanaamini wanazi mamboleo, aliandika Medvedev katika ukurasa wake wa Twitter na kuongeza kuwa kwa hiyo tunaongeza uzalishaji wa silaha na zana zenye nguvu zaidi, ikiwa ni pamoja na zile zinazozingatia usasa, alisema Medvedev. Kauli za Medvedev zinakuja wakati ambapo gazeti la The Times liliripoti siku ya Ijumaa kuwa duru za ulinzi kutoka Marekani ziliruhusu Kiev kufanya mashambulio ya masafa marefu ndani ya ardhi ya Urusi. Mnamo mwezi Septemba, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi Maria Zakharova alionya Washington kuwa endapo itaipatia silaha za masafa marefu Ukraine, itakuwa imevuka mstari mwekundu na kuifanya Marekani kuwa mshirika wa moja kwa moja katika mzozo unaoendelea. Mwishoni mwa mwezi Novemba, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alitangaza kuwa Moscow kuanzia mwakani itaongeza kiasi kikubwa bajeti ya Wizara ya Ulinzi, ambapo mkazo utawekwa kwenye mifumo ya ufundi na makombora. Wakati hayo akijiri, kanali mstaafu wa jeshi la Marekani Douglas McGregor amesema rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alikuwa tayari kutimiza masharti ya amani ya Moscow mnamo mwezi Machi, lakini waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson alizuia kupatikana kwa suluhu. Katika mahojiano aliyoyafanya na mwanahistoria wa masuala ya kijeshi, kanali huyo wa zamani wa Marekani alidai kuwa Uingereza ndio iliyohusika kumaliza ghafla harakati za mazungumzo ya kusaka amani. Tuna ushahidi kwamba kuelekea mwishoni mwa mwezi Machi, Bwana Zelensky alisema kwamba tunaweza kuishi kwa kutoegemea upande wowote, lakini kauli hizi zilipofika London na Washington, watu walikasirika, alisema Kanali Douglas, na kuongeza kuwa Boris Johnson alisimamia maslahi ya Marekani na kuambia tutawaunga mkono hadi dakika za mwisho, lazima usimame imara na upigane kwa kila nchi ya taifa la Ukraine, mwisho wa kunukuu. Captain Douglas hata hivyo sio afisa wa kwanza wa Marekani kueleza kuwa Zelensky alikuwa tayari kwa mchakato wa amani toka mwezi Machi. Fiona Hill ni mwanadiplomasia mkongwe wa Marekani ambaye pia alihudumu kama mkurugenzi mkuu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa Ulaya na Urusi wakati utawala wa Rais Donald Trump. Alieleza mwezi Septemba kuwa suluhisho la muda lilikubaliwa huko Istanbul. Mnamo mwezi Mei, vyombo vya habari vya Ukraine vilihusisha kuvunjika kwa mazungumzo ya amani ya Istanbul na shinikizo iliyowekewa Ukraine na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ambaye aliitembelea Kiev mnamo Aprili 9. Kulingana na gazeti la Ukrainskaya Pravda, Boris Johnson aliwaambia maafisa kwamba hata kama Ukraine iko tayari kutia saini makubaliano ya amani na Rais Vladimir Putin, wao hawako tayari. Kilichofuata ni Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutia saini waraka maalum wa kuzuia kufanya mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kuahidi kuirudisha tena mikoa ya Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporozhye ambayo ilipiga kura kujiunga na Urusi mnamo mwezi Septemba. Zelensky aliahidi pia kuchukua rasi ya Crimea ambayo ilijiunga na Urusi kupitia kura ya maoni ya mwaka 2014. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema mataifa magharibi lazima uhusishwe katika mazungumzo yoyote ya kusaka amani katika mzozo uliopo, kwani makubaliano yakifanywa na Ukraine pekee yanaweza kufutwa mara moja kwa amri za nchi za magharibi. Na tuelekee huko Brussels ambapo mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema wanachama wa EU bado hawajapata mwafaka kuhusu mapendekezo ya hivi punde ya kifurushi cha vikwazo dhidi ya Urusi kabla ya mkutano wa mawaziri ambapo kura ya kuweka vikwazo hivyo itafanyika. Mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo wamekutana leo mjini Brussels katika mkutano wao wa mwisho uliopangwa kujadili mada mbalimbali ikiwemo awamu ya 9 ya vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Moscow. Joseph Borrell amewaambia waandishi wa habari kuwa mkutano huo utakuwa mrefu na mgumu na kuongeza kuwa kutakuwa na mada za kukubaliana kuhusu pendekezo la hivi karibuni la vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Moscow. Vyombo vya habari vya Umoja wa Ulaya vimeripoti kuwa Hungary inapinga hatua za vikwazo vinavyopangwa na Brussels dhidi ya Moscow. EU inapanga kuongeza vikwazo 200 hasa vinavyolenga sekta ya uchimbaji wa madini ya Urusi na raia wake. Ursula von der Leyen aliwaambia waandishi wa habari wiki iliyopita alipokuwa akitangaza mpango mpya wa vikwazo dhidi ya Urusi. Mawaziri hao pia wamepitisha vikwazo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kujibu maandamano makubwa yanayofanyika nchini humo, sawa na madai ya Tehran kupeleka silaha Ukraine.
Mara kwa mara Moscow na Tehran zimekanusha madai ya nchi za magharibi kwamba Moscow inanunua silaha kutoka Iran ili kuishambulia Ukraine. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inakabiliwa na maandamano ya miezi kadhaa baada ya mwanamke mmoja aliyekamatwa kwa madai ya kuvaa hijabu isivyofaa kufariki akiwa mikononi mwa polisi. Waandamanaji wanadai mwanamke huyo alipigwa hadi kufa, huku polisi ikisema kuwa mwanamke huyo alifariki kutokana na matatizo yake ya kiafya. Mpaka sasa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeripoti watu 200 kuuawa katika makabiliano kati ya polisi na waandamanaji, Irani ikishutumu nchi za magharibi kuchochea maandamano yanayoendelea nchini humo. Na sasa tuangazie yanayovuma katika uwanja wa vita ambapo jeshi la Ukraini limeshambulia makao makuu ya kundi la mamluki la kijeshi la Wagner la Urusi, amesema gavana Luganski mashariki mwa Ukraine. Serhiy Haidai amesema hoteli ambapo kundi hilo lilikutana huko Kodivka, Luganski, ilikuwa imeshambuliwa na kuathirika pakubwa. Mapigano pia yameendelea kusini mwa Ukraini mwishoni mwa wiki, huku Urusi ikilenga eneo la Odessa na Ukraini ikilenga mji uliokaliwa wa Mariupol. Wagner ni kundi la mamluki la kijeshi linalodhaminiwa na serikali ambalo hufanya kazi kwa maslahi ya Kremlin kulingana na wataalamu wa magharibi. Kwingineko, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema katika kipindi cha saa 24 zilizopita jeshi la Urusi limeshambulia maeneo 230 ya jeshi la Ukraine. Katika uelekeo wa Kupiansk na Limani, kiasi cha wanajeshi 70 wa Ukraine waliuawa na magari matatu ya kijeshi yalishambuliwa, Jenerali Konashenkov alisema. Katika uelekeo wa Donetsk, vikosi vya jeshi la Urusi vimeshambulia na kufanikiwa kuzima mashambulizi ya jeshi la Ukraine. Hasara katika eneo hilo zimefikia wanajeshi 30 na vifaa vingine vya kijeshi vimesambaratishwa. Katika eneo la Donetsk pia jeshi la anga la Urusi limedungua ndege mbili za kivita na helikopta mbili za Mi-8 za jeshi la anga la Ukraine. Katika uelekeo wa Kherson, Jenerali Konashenkov amesema vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vilinasa makombora mawili ya Ukraine ya Tochka U na roketi mbili za HIMARS. Karibu na makazi ya Gulkova, jeshi la anga la Urusi limedungua droni 6 za adui karibu na maeneo ya Popiashka na Meltovka. Jenerali Konashenkov amesema pia katika mkoa za Zaporozhye, jeshi la Urusi liliangamiza ghala la silaha katika kikosi cha 102 cha jeshi la Ukraine. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.